Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yameshutumu hatua ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA ya kutowaajiri watu 133 kutokana na afya yao. Aidha, mamlaka hiyo ambayo inachunguzwa na kamati ya bunge kuhusu ajira pia imekosolewa kwa kuwaajiri hivi majuzi wafanyikazi wengi kutoka makabila mawili waliojumuisha asilimia 50 ya uajiri huo. Seth Olale ana taarifa kamili.
Siku moja baada ya kamati ya bunge kuhusu uwiano na utangamano kutaka uchunguzi kufanywa dhidi ya mamlaka ya ushuru KRA kuhusu watu 133 walionyimwa nafasi za kazi kutokana na hali yao ya kiafya,
Companies say.
makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamekashifu hatua hiyo.
It does not mean that if someone is expectant that they are not able to work. And it's concerning when the majority population is young and over 50% are young women. So it's basically a slap in the face.
Inasemekana watu hao walikosa kuajiriwa kwa sababu baadhi walikuwa wajawazito, wengine wakiwa na virusi vya HIV.
It doesn't mean that you stop people from engaging in the workforce because of a condition. And it's disheartening. It means that we have not moved forward. We are not as progressive as our constitution claims to be.
Kwa mujibu wa KRA, hatua ya kuwanyima kazi watu hao 133 kwa misingi ya afya ilitokana na mahitaji kuwa walipaswa kupokea mafunzo ya kijeshi, jambo ambalo halikuwezekana kwa sababu yao. Yaani, kina mama wajawazito na wanaugua maradhi ya HIV hawaruhusiwi.
Even as young people, access to employment is actually within our constitution. So I hope that it's a matter that is taken seriously.
Makundi haya aidha yalikosoa KRA kwa kuajiri hivi majuzi wafanyikazi wengi kutoka makabila mawili waliojumuisha asilimia 50 ya uajiri huo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.